Naam, hebu basi tuelekee katika kaunti ya Kajiado ambapo ni mojawapo ya kaunti ambapo maadhimisho ya siku hii ya kukomesha kabisa ukeketaji, hafla hizo zinaendelea katika kaunti mbalimbali. Robert Masai anaungana nasi hivi sasa mubashara kutoka Kajiado. Robert, je, leo shughuli hii imekuwaje katika kaunti ya Kajiado?
Shukran sana Mashirima, bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka eneo la Kimana. Hapa ni Kajiado Kusini ambapo suala hili la ukeketaji na ndoa za mapema miaka kama miwili hivi ilikuwa imekita mizizi sana, lakini tumezungumza na wadau hao pamoja na wengine, wanasema kwamba angalau ile injili kwa wananchi imeweza kuzaa matunda. Na bila kupoteza wakati, tuna wadau mbalimbali hapa ambao wamekuwa wakitembea katika soko hili la Kimana kuweza kuzungumza na wakazi kuhusu umuhimu wa kuwapea watoto wa kike nafasi pasi na kuwakeketa. Na nitajiunga na mzee hapa. Najua mzee, wewe ndio mzazi na leo kumekuwa na ujumbe kwamba tuache ukeketaji hasa kwa wasichana. Labda mmepokeaje huu ujumbe na mmepokeaje? Tuangalie kwenye kamera.
Basi kwa majina naitwa Rafael Nailianga, niko location ya Kimana location, Loitoktok sub county, Kajiado County. Jambo hili ambapo ni kuhusu wasichana kutahiriwa ama kukeketwa, tumekubaliana kwa kauli moja kila mahali tunapofanya mikutano zetu, huwa tunawaelezea watu kwamba wasichana wasitahiriwe moja kwa moja, pia na tunawafundisha ili wasioelewe haraka kwa mapema wakiwa watoto wadogo, wacha wafike mahali ambayo inastahili. Pia bado tunang'ang'ana kuwahamasisha watu kuwasomesha wasichana, kwa sababu masomo tumeona ni kitu muhimu na ni faida kwa kila moja. Na already hapa kwetu, hata mahali hapa tuko, msichana ni DO, hata pia wa kaunti ni DO, ni msichana, ndio OCS wa Kimana ni msichana, na hata assistant chief ni msichana. Kwa hivyo pia hata Wamasai wameona kwamba wasichana wanaweza someshwa na pia wanaweza kuendelesha kazi na wanaweza kuwa viongozi. Kwa hivyo kwa sasa tunahimiza kwamba kila mahali wasichana wawache kukeketwa, na imekubalika. Tumekubaliana serikali kuu na kaunti pia tumeungana na tumeeleza kila mahali katika vikao vyetu.
Haya, asante sana. Hebu tuzungumze pia hapa na mmoja ambao ndio wanaeneza ujumbe, ni wasichana ambao wamekuwa wakipasa sauti katika soko hili la Kimana. Ukianza kwa jina lako, hebu waambie wale ambao hawajasikia ule ujumbe mlikuwa nao leo.
Kwa majina ni Eunice Lena. Tuko hapa siku ya leo kama Nice Place Foundation. Tunahasisha ama tuna mark the zero tolerance to FGM globally, na tuko hapa ili tukaweze kupinga ukeketaji. Tunahamasisha jamii kwa pamoja. Hivi mimi ningetaka kuambia wananchi wenzangu wa Kenya, kwa kufanya hivi, ukiungana nasi ili tukaweze kupinga ukeketaji, utakuwa umesaidia jumla ya wanawake ama wasichana milioni 4 dunia yote. Kwa hivyo ni muhimu sana tuungane pamoja, na Mungu atatubariki.
Haya, labda Mashirima, tukimalizia hapa, kuna mkuu wa tarafa katika eneo hili la Loitoktok. Unaweza karibia tu hapa hivi, halafu utueleze kama serikali mumeweka juhudi gani, ikizingatiwa kwamba tumezungumza na wale ambao wanahusika na wale waathiriwa, wanasema kwamba kuna siri mkubwa sana. Je, kama serikali mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba mnakomesha ile swala la ukeketaji?
Kwa majina naitwa Kennedy Changandu, ACC1 Oloitoktok. Kama serikali kuu mikakati tuliweka ni kabambe kabisa. Tuko na structure yetu ya nyumba 10, of which kila officer kuanzia assistant chief na chief pamoja na ACCs pamoja hata na DC, every single month kuna mikutano tunafanya inaitwa public barazas, na mikutano ile katika sehemu hii tumepigia kambi kabisa swala la kuzungumza haya mambo ya ukeketaji na early marriage. Wakati huu kwa mfano tuna hii kampeni ya kuhakikisha kwamba kuna 100% transition ya wanafunzi waliofanya KCPE mwaka uliopita wakiingia katika kidato cha kwanza. Na jambo hili la ukeketaji na FGM na early marriage yote ni kama inabebana. Kwa hivyo tunasema kwa watu wetu kwamba Mambo ambayo traditions ambazo kidogo zimepitwa na wakati, ni wakati unaofaa kabisa tuziweke katika kaburi la sahau, ndiposa tuweze kuforge forward pamoja kama wananchi wa Kenya. Tunapo empower the girl child, hapo empowerment ile inafikia hata society nzima, na nafasi ya mwanafunzi mke ni sawasawa na nafasi ya mwanafunzi mvulana katika shule zetu na hata katika masomo ya chuo kikuu na kila mahali. Kwa hivyo tunapowapatia empowerment, basi society yetu inakuwa iko empowered na inakuwa tunaweza move forward much better in terms of development. Katika sehemu hii kwa mfano, tumeathirika sana kwa upande wa mambo na climate change. Meaning kwamba mifugo wetu wengi sana wanakufa kiangazi, na vile vile kule mashambani tunalima, lakini unapata kwamba tunakosa kuweza kupata mavuno vile inavyotakikana. Basi masomo ndio yanabaki tu kitu cha maana kabisa kuweza kukipigia kambi, ndiposa tuweze kubadilisha hali yetu ya kiuchumi hapa.
Haya, asante sana, asante sana. Bila shaka hawa ni wadau ambao wamezungumza hapa katika eneo la Kimana. Basi tutakuwa tunafululiza kuingia katika mji, katikati mwa mji wa Kimana ili kuweza kupasisha huu ujumbe. Asante sana kutoka kaunti ya Kajiado. Mimi naitwa Robert Masai.